Siku ya jana tulikuwepo mahali hapa, tukatembea kwenye neno la Mungu. Baada ya hapo tukaingia kwenye maombi. Atukuzwe Mungu wa ishara na miujiza alionekana katikati ya kongamano katika siku ya jana. Tumemwona Mungu akitembea kwa viwango vya juu. Naamini leo neema itakayotembea siku ya leo itakuwa kubwa kuliko iliyotembea siku ya jana. Uwepo wa Mungu ulioko siku ya leo na neema ambayo Mungu kaiachilia leo, ninayo imani ya kwamba neema ya leo ni kubwa sana kuliko iliyotembea siku ya jana. Na leo ninao muda mzuri wa kuweza kusema na wewe na kuingia kwenye maombi. Leo ndiyo siku ya pili ya kutibua vile vitu vikubwa vikubwa. Amen. Jana tulidili na kitu kwa ukubwa wake, madhabahu ya ukoo kwa ukubwa wake, lakini leo nataka tukaguse madhabahu kubwa sana. Amen. Ndio maana nikakwambia kama ulihudhuria siku ya jana, leo ni muhimu pia na kesho pia. Naamini leo kuna kitu tena kingine. Somo ambalo tunatembea nalo ni somo ambalo linasema maombi ya kuvunja madhabahu ya shetani inayokutesa na kuruhusu madhabahu ya Mungu ikuhudumie. Hilo ndio somo au ndio kichwa kikubwa kilichobebwa kwenye kongamano letu hili. Hilo ndio somo kuu katika kongamano katika siku zote tatu. Na siku ya jana nilikupitisha sehemu baadhi baadhi, nikakueleza kwa habari ya aina kuu mbili za madhabahu. Nikakwambia hapa duniani kuna aina kuu mbili za madhabahu zinazotenda kazi. Madhabahu ya kwanza nikakwambia ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Tuko pamoja? Nikakwambia aina ya kwanza ya madhabahu ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Kabla sijakwambia aina hizi mbili za madhabahu, nilikwambia madhabahu maana yake nini. Nikasema ya kwamba madhabahu maana yake ni mahali ambapo watu hukutana na Mungu wao ili kupeleka mahitaji yao na kupokea majibu ya mahitaji yao. Amen. Madhabahu ni mahali ambapo watu hupeleka, ni mahali ambapo watu hukutana. Ni mahali ambapo watu hukutana au hufika ili kukutana na Mungu wao ili waweze kupeleka mahitaji yao na kupokea majibu ya mahitaji yao. Na nikakwambia kuna aina kuu mbili za madhabahu. Aina ya kwanza nikakwambia ni madhabahu ya Mungu. Aina ya pili ni madhabahu ya shetani. Na nikakwambia madhabahu zote hizi mbili zinatenda kazi hapa duniani, na utendaji kazi wa hizo madhabahu unategemea kwenye eneo husika, kwani madhabahu ya Mungu imegawanyika katika vipengele pia vingi. Madhabahu ya shetani pia imegawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia katika siku mbili, jana na leo, tutatembea na kuipekua madhabahu ya shetani na kudili nayo. Alafu siku ya tatu tutapekua na tutaangalia habari ya madhabahu ya Mungu, alafu taruhusu madhabahu ya Mungu ikutetee. Amen. Jana tulikuwa na tukiangalia hii aina ya pili ya madhabahu, yani madhabahu ya shetani. Na siku ya jana nikakwambia kwamba madhabahu ya shetani imegawanyika katika sehemu sehemu. Lakini katika kongamano Mungu amenipa neema ya kudili na sehemu kubwa mbili. Sehemu ya kwanza ni madhabahu ya ukoo wako ulikozaliwa, na tuliangalia siku ya jana tukashughulika na hiyo madhabahu, tunaamini imeanguka. Leo nataka tukaingie aina ya pili ya madhabahu ya shetani. Kumbuka hichi kitu usisahau wala usichanganye. Ndio maana nataka nianze taratibu kwa kukufundisha, alafu baadaye ndio tuendelee kuhubiriana. Nataka nianze taratibu kukupitisha ili unielewe ninazungumzia kitu gani. Nilikwambia kuna aina kuu mbili za madhabahu. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya Mungu inayotenda kazi ambayo imegawanyika katika sehemu sehemu na yenyewe. Aina ya pili ni madhabahu ya shetani. Nikakwambia kazi kubwa ya madhabahu ya shetani ni kuachilia uharibifu kwa mtu na kumfanya huyu mwanadamu Aishi maisha ya shida na masikitiko. Jana tukasema ya kwamba katika madhabahu ya shetani imegawanyika katika maeneo maeneo, na nikakwambia katika kongamano tutakuwa tukiangalia aina mbili za hii madhabahu ya shetani. Jana tukaangalia aina ya kwanza inayoitwa madhabahu ya ukoo wa mtu. Nikakwambia madhabahu ya ukoo wako ni madhabahu ambayo inawekwa na ukoo au familia husika kwa lengo la kulimiti ukoo au kuweka chini ya uangalizi ule ukoo kulingana na maagano yaliyoko kwenye hiyo madhabahu. Leo ngoja nisogee kidogo hapo, kuna neno moja aliko sawa, nataka unielewe vizuri. Ninaposema madhabahu ya ukoo kazi yake ni kuweka chini ya himaya au kulimiti huo ukoo au familia kulingana na maagano yaliyoko hapo, ninamaanisha kwamba kila madhabahu lazima iwe na maagano au mapatano yaliyojenga hiyo madhabahu. Amen. Ngoja nirudie. Uzuri nataka nianze taratibu nielewe. Kila madhabahu yoyote, iwe madhabahu ya Mungu au madhabahu ya shetani, lazima iwe na maagano juu yake au mapatano. Unaposema agano, maana yake mapatano. Maana yake nini? Madhabahu inapojengwa, juu ya hiyo madhabahu lazima awepo kiongozi au kuhani wa hiyo madhabahu, iwe ya Mungu au iwe ya shetani. Ndio maana hii madhabahu iliyowekwa hapa, akawekwa kuhani juu ya hiyo madhabahu, yaani mchungaji. Alikadhalika na madhabahu ya shetani kuna kuhani wake amewekwa hapo. Lengo la huyo kuhani ni kuiendesha hiyo madhabahu. Sasa kila madhabahu ina maagano na ina mapatano yake, kwamba watu walioko chini ya hii madhabahu watembee katika maisha haya. Uwe na uhakika madhabahu ya ukoo kazi yake ni kumfanya kila mtu anayetoka kwenye huo ukoo atembee chini ya yale mapatano ambayo kwenye hiyo madhabahu huyo kiongozi wa hiyo madhabahu ya huo ukoo ameyaweka. Sitaki kukaa sana hapo kwa sababu tulizungumzia hiyo madhabahu siku ya jana, madhabahu ya ukoo wa mtu. Leo tunaangalia aina ya pili ya madhabahu ya shetani. Sema amina kama unanielewa. Tunaangalia aina ya pili ya madhabahu ya shetani. Jana tulikuwa na aina ya kwanza inayosema madhabahu ya ukoo. Leo tunayo aina ya pili ya madhabahu ya shetani na ambayo tunakwenda kushughulika nayo. Aina hii ya pili ya madhabahu ya shetani inaitwa kwa jina hili. Tunakwenda kuangalia aina ya pili ya madhabahu ya shetani ambayo ni madhabahu ya kichawi na kiganga. Amen. Usishangae kwa habari ya umeme. Leo tunashughulika na kitu kikubwa sana. Tunashughulika na kitu kikubwa. Amen. Na ndio maana ngoja nikwambie, usitamani kupitwa hata na nukta moja ya ubiri hili. Hakikisha unakuwa makini kupokea, maana leo tunadili na kitu kikubwa. Aina ya pili ya madhabahu ya shetani ambayo tunadili nayo siku ya leo au tunapambana nayo siku ya leo ni madhabahu ya kichawi na kiganga. Kwa nini madhabahu ya kichawi na kiganga tumeiunganisha pamoja? Kwa nini tusiseme tunadili na aina ya pili ya madhabahu ya shetani, madhabahu ya kichawi peke yake au madhabahu ya kiganga? Tumeunganisha madhabahu ya kichawi na kiganga kwa sababu mganga wa kienyeji na mchawi wote kazi yao ni moja. Hapa walioenda kwa waganga habari wanayo sasa. Amen. Tunaposema madhabahu ya kichawi na kiganga, waganga wa kienyeji na wachawi wote kazi yao ni moja. Utofauti wao ni katika ujanja ujanja. Mchawi yeye hana ujanja wa kutega na kutegua, lakini mganga anao ujanja wa kutega na kutegua, lakini ni wachawi wale wale. Amen. Mchawi yeye anajuaga tu kuharibu, akisha kuharibu ndo kaishia hapo. Lakini mganga wa kienyeji yeye anao ujanja wa kukuharibu, alafu akatengeneza akaharibu tena. Na ngoja nikwambie, hakunaga mganga anayetibu, yuko mganga anayeongeza tatizo. Leo utanielewa.
Ninadili na kitu kikubwa leo. Namuomba Mungu akusaidie kuelewa hapa, alafu ufunguliwe kwa jina la Yesu. Tunaposema madhabahu ya kiganga, madhabahu ya kichawi na kiganga, hii ni madhabahu ya aina gani? Madhabahu hii ni madhabahu ambayo inajengwa na watu fulani, au ni madhabahu inayojengwa na watu fulani wa mtaa, wa mkoa. Sorry, ngoja nianze hivi. Ni madhabahu ambayo inajengwa na watu, iwe kwenye nchi, mkoa, wilaya, kijiji, kata, mpaka mtaa, mpaka ukoo wa mtu. Madhabahu hii inaanzia ngazi ya juu mpaka ngazi ya chini. Ndio maana nakwambia leo tunadili na kitu kikubwa. Amen. Na wakati nikiandaa somo hili ilikuwa ni vita kubwa sana. Mpaka kusimama mbele yako kukuhubiria hili somo haikuwa rahisi. Mikiki mikiki niliyopambana nayo ni mingi, ya kwamba hakuna kusema kitu hichi, sababu ni siri iliyofichika na watu wamekamatwa hapa. Lakini kwa jina la Yesu lazima tutoboe. Haleluya. Madhabahu hii nimekwambia ni madhabahu ambayo inajengwa na watu fulani kwenye nchi, kwenye mkoa, kwenye wilaya, kijiji, mpaka ngazi ya ukoo. Nikiwa na maana ya kwamba madhabahu ya kichawi na kiganga inaweza ikatengenezwa na watu katika nchi, na hiyo madhabahu ambayo inatengenezwa katika nchi, maana yake ni madhabahu kubwa ambayo ina limiti wachawi wote wanaokaa kwenye hiyo nchi, mpaka inapokuja kwenye ngazi ya mkoa. Ina maana hiyo madhabahu ya mkoa ya kichawi inadili na wachawi wote wanaohusika katika huo mkoa. Amen. Na inayojengwa kwenye wilaya, ina maana hiyo madhabahu inayojengwa kwenye wilaya ina limiti wote wale washirikina wanaokaa kwenye hiyo wilaya. Ina maana uharibifu wowote ukitaka kutolewa kwenye wilaya lazima upitishwe kwenye hiyo madhabahu, na uwe na uhakika wanaokutanika wote kwenye hiyo madhabahu wanakutanika kwa lengo moja tu la kuiba haki za watu na kuachilia uharibifu kwao. Unanielewa vizuri, mwana wa Mungu? Hii madhabahu inaweza ikajengwa kwenye mkoa au ikajengwa kwenye kata mpaka kwenye ngazi ya familia. Ndio maana utakuta kwenye familia bibi alikuwa ni mchawi hadi watoto wanalisishwa. Wale watoto wanalisishwa nini? Kinachotafutwa ile madhabahu itembee kwenye ukoo, isitoke nje ya ukoo, iendelee kutembea tu kwenye huo huo ukoo. Ndio maana unakuta alikuwa bibi mchawi, akaja mtoto mchawi, hadi huyu mjukuu analisi hiyo hiyo madhabahu. Nini maana yake? Ni madhabahu ambayo inatembea ndani ya familia. Hiyo ni madhabahu ya kichawi katika familia. Amen. Jesus. Naona watu wameanza kufunguliwa ufahamu wao sasa. Madhabahu hii, nirudie tena kusema, kazi yake kubwa. Kumbuka jana kwenye madhabahu ya ukoo nilikwambia hivi, kazi kubwa ya madhabahu ya ukoo ni kulimiti ukoo wa mtu, ni kulimiti familia hiyo iishi chini ya maagano yaliyoko juu ya hiyo madhabahu. Lakini madhabahu ya kichawi kazi yake ni kuachilia uharibifu kwa watu na kuiba haki zao. Amen. Hii madhabahu yenyewe kazi yake, na watu wanaokuwepo kwenye hiyo madhabahu, kazi yao kubwa wanayotumwa ni kuhakikisha ya kwamba wanaachilia uharibifu kwa kila mtu ambaye wanatamani kuachilia uharibifu kwake. Alafu kazi ya pili wanayoifanya ni kuiba ile haki, yani kama wao ulitakiwa kufanikiwa, yale mafanikio, ile haki yako ya kufanikiwa, wanaiba, wanaitumia wao. Na kazi nyingine wanayoiba au kitu kingine wanachoiba, wanaiba nafsi ya mtu na kwenda kuitumikisha. Na wakikamata nafsi ya mtu, huyu mtu aliyekamatiliwa nafsi yake atakuwa anafanyaga kazi kubwa, kufanikiwa hakuna. Atakuwa anajibidhilisha kufanya bidii kubwa, lakini mafanikio kwake ni makubwa, ni madogo. Nini?
Wamekamata nafsi yako, wamekamata nafsi ya huyo mtu, wanaitumia wao kwa manufaa yao. Sikiliza, fungua kitabu cha Ezekieli, utanielewa. Nataka tuanze kutembea na maandiko. Kitabu cha Ezekieli sura ya 21 mstari wa 21. Ezekieli sura ya 21 ule mstari wake wa 21. Ezekieli 21 mstari ule wa 21. Biblia inasemaje, msomaji wangu?
Maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda,
Biblia inasema huyu mfalme wa Babeli wakati kabla hajaenda kupigana na Israeli akaenda kusimama njia panda,
penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga.
ili atumie uganga,
Aliitikisa mishale huko na huko, akiziuliza terafi, akayatazama maini.
akatikisa mishale huko na huko, akayatazama maini. Kamata tu hapo. Nachotaka ni kuonyesha nini? Biblia inasema katika kitabu hichi cha Ezekieli, wakati huo mfalme wa Babeli alikuwa anataka kwenda kupigana na Israeli aweze kuwaweka chini ya miliki yake. Tuko pamoja? Sasa kabla ya mfalme wa Babeli kwenda kuvamia Israeli, cha kwanza akaona Israeli ni watu wenye nguvu, ninawezaje kuwakamata? Alichokifanya, akaenda njia panda, akajenga madhabahu ya kiganga, alafu akaanza kutumia uganga wake. Lengo ni nini? Atangulize kwanza mapepo kwa Waisraeli. Akishapeleka mapepo kwa Israeli ya kichawi na kiganga, atakapokwenda kupigana na lile taifa aweze kulishinda. Hivi nani ananielewa ninachokisema? Huyu mfalme wa Babeli kabla hajaenda kuingia katika nchi ya Israeli, anaenda njia panda. Akishafika njia panda pale, Biblia inasema akaanza kutikisa mishale na maini. Nini maana yake? Akaanza kujenga madhabahu njia panda kwa uganga wake, alikielekea njia mbili zinazoenda Yerusalemu. Kusudi lake nini? Kabla hajaenda kuvamia Yerusalemu, anatengeneza kwanza madhabahu yake ya kiganga ili iweze kumsaidia atakapokwenda kuingia katika taifa la Israeli, akute yale mapepo aliyoyaachia yameisha wapiga hofu na yamewazoofisha, ili anapokwenda kupigana nao aweze kuwashinda. Nini maana yake? Mshirikina yoyote anapotaka kumweza mtu, cha kwanza kwanza anaenda kwenye madhabahu yake, anaachilia kitu kinachoitwa roho ya hofu. Akisha achilia roho ya hofu, haijalishi huyo mtu ameokoka, ana Yesu, anapokubali ile hofu tu ingie ndani yake, hofu inapojaa ndani yake inatengeneza kile kitu kinachosema waoga wote sehemu yao ni ziwa liwakalo moto. Nini maana yake? Kumbe hofu ndani ya mtu ni dhambi, na dhambi inafungua mlango wa shetani kuja kumshambulia mtu. Dhambi inafungua mlango na inaacha mlango wazi wa mchawi kuja kuroga na kuharibu maisha ya mtu. Hivi unanielewa hapo? Silaha ya kwanza wanayotumia ni kuachilia hofu. Ndio maana unaweza ukawa umelala usiku akaleta ndoto tu mbaya kwako, ukaota ndoto mbaya, ila unaamka usingizini unashangaa hofu imekujaa, moyo unaenda mbio, unashangaa moyo unaenda mbio, hofu imekujaa. Alafu ukichungulia hizi nje unaona giza limefunga. Alafu kwa bahati mbaya, ili wanogeshe vizuri, wanamweka na bundi au wanaanza mapaka kulia kama watoto. Yakianza kulia mapaka kama watoto, hofu inainuka, unaanza kutetemeka, unainuka kuomba. Wakati unainuka kuomba bado unatetemeka, uoga umejaa, tayari wamepata mlango. Silaha wanayoitumia ni hofu kwanza, maana wanajua ukipiga hofu, ukiruhusu hofu ikakaa ndani yako, oh, Mungu anajitenga na wewe, wanapata nafasi ya kuingia na kuachilia uharibifu. Tusogee mbele. Kazi kubwa hii ya madhabahu nimekwambia ni kuiba haki ya mtu na kuachilia uharibifu kwake. Nataka tukaangalie kwenye Biblia mtu ambaye alikamatwa na hii madhabahu ya kichawi na kiganga na maisha yake yalikuwaje. Nataka tukaangalie katika Biblia mtu akikamatwa na madhabahu ya kichawi na kiganga maisha yake yanakuwaje? Kitabu cha Marko sura ile ya 5 mstari wa kwanza hadi mstari wake ule wa 5. Marko sura ile ya 5 mstari wake wa kwanza hadi mstari wa 5. Nataka nikakuoneshe nini? Mtu akikamatwa na hii madhabahu ya kichawi na kiganga maisha yake yanakuwaje? Marko sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 5.
Biblia inasemaje?
Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini,
Biblia inasema huyu mtu ambaye alikuwa anakaa kwenye nchi ya Wagerasi alikuwa anakaa makaburini. Hiyo ya kwanza.
mwenye pepo mchafu.
Alikuwa na mapepo ndani yake.
Makao yake yalikuwa pale makaburini,
Biblia inasema makao ya huyu mtu yalikuwa anakaa makaburini.
wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena,
Hakuna mtu aliyeweza kumfunga huyu mtu.
hata kwa minyororo,
Yaani alikuwa anafungwa minyororo.
kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo.
Biblia inasema mara nyingi alikuwa anafungwa na pingu na minyororo.
Akaikata ile minyororo
Cha ajabu alikuwa anaikata ile pingu na ile minyororo.
na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda.
Anavunja na zile pingu. Alikuwa hakuna hata mtu mmoja mwenye nguvu ya kumshinda.
Mstari wa 5. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe.
Usiku na mchana. Jesus. Huyu Yesu atusaidie. Huyu Yesu atusaidie. Angalia hichi. Biblia inasema huyu mtu ambaye alikuwa ni kijana mzuri, anategemewa na familia yake, aweze kuleta maendeleo kwenye familia. Lakini madhabahu ya kichawi ambayo iliyokuwa imesimamishwa kwenye nchi ya Wagerasi ilikuwa imeachilia mapepo ndani ya huyu mtu. Ukisoma hiyo habari mpaka mwisho utanielewa ni nini ninasema. Biblia inasema Yesu alipokutana na huyu mtu, alipoyakemea yale mapepo yaliyokuwa ndani ya huyu mtu, mapepo yanamwambia usitutoe tukatoka nje ya hii nchi ya Wagerasi. Unapotutoa turuhusu tukae kwenye wale nguruwe na tukae hapa hapa. Nini maana yake mapepo hayataki kutoka? Kwa sababu ni mapepo yaliyokuwa yametoka kwenye madhabahu ya kichawi iliyokuwa inamiliki katika nchi ile ya Wagerasi. Biblia inasema huyu mtu alikuwa amefungwa na haya mapepo ambayo yalitumwa na hao wachawi. Biblia inasema huyu mtu alikuwa anakaa makaburini. Hebu fikiria, ukipita tu eneo la makaburi unaogopa, lakini huyu mtu makao yake yalikuwa ni makaburini. Biblia inasema muda mwingine alikuwa anaenda milimani, anajikatakata, damu inatoka mwilini, damu inachuruzika, lakini hajihurumii mwenyewe. Nini shida inayomfanya huyu mtu anapitia mateso haya? Ni kwa sababu ya madhabahu ya kichawi iliyokuwa imefunga maisha ya mtu huyo. Ndio maana leo nikakwambia tunadili na madhabahu kubwa ambayo imetesa sana maisha ya watu. Hebu angalia huyu mtu, kijana ni mzuri, anategemewa na familia yake alete maendeleo, lakini madhabahu imekamata maisha yake. Anajikuta anakaa milimani, anakaa makaburini, anajikuta anajizuru mwenyewe. Si kama huyu mtu alipenda kufanya hivi, si kama huyu mtu alipenda kukaa makaburini. Ye mwenyewe alijikuta tu yuko makaburini, ye mwenyewe anajikuta yuko mlimani. Bila shaka alipofunguliwa akapona, alikuwa anajishangaa mwenyewe, imekuwaje nimevaa mavazi haya? Imekuwaje nimepauka hivi? Inakuwaje nina madonda? Inakuwaje ninakaa makaburini? Nini? Yeye mwenyewe alikuwa hapendi kukaa. Wapendwa, kuna watu ambao wanaishi maisha ambayo hata wao wenyewe hawayapendi, ila atafanyaje sasa? Amejikuta hilo tatizo analo, amehangaika kuombewa, lakini tatizo liko pale pale. Amehangaika na kwenda hospitali, lakini ugonjwa uko pale pale. Kumbe shida si ugonjwa, shida ya madhabahu imeachilia mapepo ndani yake, anatembea katika mateso. Nakutana na binti mmoja maskini wa Mungu, analia, ananiambia, mchungaji, sasa hivi tu mimi nimeshakata tamaa ya kuolewa. Nikamuuliza, binti, shida ni nini? Ananiambia, mchungaji, ngoja nikwambie, kila nikipata mchumba tunaenda kwa wazazi vizuri, mchumba anatoa na mahali, mambo yanakaa vizuri. Ikifika wakati wa kwenda kupima hospitali, nikipimwa mimi naonekana nimeathirika, nina ukimwi. Akipimwa mwanaume ni mzima, ile ndoa inaahirishwa. Binti anasema akiachana na yule mwanamume, akikaa akirudi kupima anakutwa yuko mzima.
Anasema nimeenda mpaka hospitali tatu, ninapima naambiwa mzima, nikipata tu mchumba, nikienda naye kupima naambiwa limeathirika. Ule uchumba ukifa, nikienda kupima peke yangu mzima. Niambia mchungaji, mpaka nimefikia hatua kusema sihitaji tena ndoa. Nikamwambia sikiliza nikwambie, hii si hali ya kawaida. Nikamwambia piga magoti, tukamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia awamu hii hautakuwa na HIV tena. Baada ya kuomba mapepo yanalipuka. Anasema sisi ndio tunajigeuza huo ugonjwa ili asiweze kuolewa, kwa sababu anatakiwa awe mlisi wa kiti cha bibi yake, anatakiwa alisi mikoba ya bibi yake. Sasa akiolewa hatakuwa tayari kutoa kafara ya mume wake, sababu tumeona ana moyo wa kupenda sana. Mwangalia binti watu anazeeka, kila akipima anaambiwa na HIV, akiachana akipima ni mzima, analia, anahangaika. Kumbe shida, kuna watu ambao hawana kazi za kufanya, usiku wanajifunga kaniki, wanaachilia uharibifu kwake. Sikiliza, unaweza ukaona unateseka na tatizo, unahangaika na ugonjwa, unameza vidonge mpaka unaenda hospitali, umeenda duka hospitali zote kutibiwa, shida ya presha iko pale pale. Umeenda hospitali nyingi kutibiwa, hilo tatizo bado liko pale pale. Umeenda kwa waganga umepoteza mali, lakini shida iko pale pale. Ngoja nikwambie, hiyo shida si ya kawaida. Kuna madhabahu ambayo imeachilia ugonjwa kwa ajili yako. Lengo lake nini? Uendelee kukaa makaburini, uendelee kukaa milimani. Wakati wewe unateseka, wao wanashangilia, wanaona raha. Unajua mchawi hapendi hata kukuona umependeza. Yaani akikuona umetoka umependeza, ndani ya moyo wake pana unguruma. Anatamani kila siku unaomba msaada kwake. Yaani hakuna watu siwapendi kama wachawi. Na kama amekuja kwenye ibada ya leo, kazi anayo. Kama amekanyaga ibadani, kazi anayo kubwa sana. Hatuangalii sura. Hey, haleluya. Hatuangalii kama kakanyaga hapa, usalama wake azunguke tu madhabahuni aje kuokoka. Hataweza kutoka kwenye hilo lango, hata aseme nainuka naondoka, ajaribu kuvuka hapo. Haleluya. Tumechoka. Tumefika wakati sasa ifike basi. Watu wameteseka. Mama wa watu wanauza beseni la matembele, anazunguka na matembele yake ili arushe familia yake. Alafu usiku amelala anapumzika, jitu linaingia kwenye kona kumchawia. Come on. Baba, watu wamehangaika na baskeli usiku kucha. Amehangaika na baskeli mchana kutwa, anabeba daladala baskeli. Usiku anaenda kupumzika, alafu lijitu from nowhere linakuja linawanga. Come on. Siku ya leo habari yao imekwisha. Siku ya leo habari yao imekwisha. Ninasema kwenye madhabahu ya Bwana, siku ya leo habari yao imekwisha. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu apewe sifa. Wameroga vimetosha, wamefanya uchawi umetosha. Wakati umefika sasa Tabora iweze kukombolewa. Imefika wakati sasa nyumba ya huyo mama iweze kukombolewa. Imefika wakati sasa walioroga na kusema hautainuka, imefika wakati. Sikiliza, angalia huyu mtu. Biblia inasema mara nyingine wanaenda wanamfunga pingu. Wakishamfunga pingu, lengo la kumfunga pingu ni nini? Asiweze kujiumiza. Lakini wamemaliza kumfunga pingu, anazikata. Nini maana yake? Kuna watu wamerogwa, hata ukimsaidia mtaji anafilisika. Kuna watu wameshapigwa kipande, ukishirikiana naye tu hata ile biashara yako yote inaisha. Hujawahi kukutana na huyo mtu? Tangu ushirikiane naye hasara ndo zimeongezeka. Tangu uanze kushirikiana na huyo shosti, ndiyo madeni ya vikoba Yameongezeka mpaka unawaza kukimbia. Nini? Amekamatwa na roho ya kichawi, hata ukimfunga pingu anakata. Biblia inasema hao watu walikuwa wanaenda kumfunga ndugu yao na minyororo. Lengo lao ni nini? Ili wazuie tu mikono ya huyo mtu asije akajikatakata akatoka damu. Hawakujua ya kwamba uchawi hauzuiliwi kwa minyororo. Sikiliza, utawachukia watu bure na utawakasirikia watu bure. Mbona watu hawanipendi? Sikiliza, umepigwa uchawi wa giza, kila wanayekutazama hawakuoni. Nasema mbona kazi wanapata tu wengine, mimi sipati? Mbona biashara tumepanga wote hapa, wateja wanaenda sehemu nyingine wananipita. Sikiliza, wakati wao unauza biashara hiyo, umefungua duka unauza, wachawi wamekuja wamepiga kipande hapo, wateja wakija, badala ya kuona bidhaa za dukani wanaona unauza sumenti. Wakiangalia wanaona sumenti, wanapita. Unakaa mpaka jioni, unasema jamani, hata wakuja kununua chumvi ya 100 hayupo. Umeweka matembele mpaka yameweka rangi ile ya njano njano, umeamua tu kubeba wakale watoto. Wakati wao umeweka biashara, wenzako wamekuja kupuliza uharibifu. Walipoweka ule uharibifu, kila wateja wakija wanaona mambo ni mabaya, hakuna kitu. Sikiliza, wakati wewe umeweka biashara yako, wenzako usiku wamekuja wamejisaidia hapo, alafu wakaweka na uchawi wao wakaondoka. Asubuhi unakuta mtu kajisaidia, unazoa tu unaenda kumwaga, unasema hawaniwezi, hawaniwezi, mimi nina Yesu. Sikiliza, wakati wewe unasema hawaniwezi, nina Yesu, wenzio kwenye madhabahu zao wanakesha wanawanga, alafu usiku wa manane umejifunika shuka, alafu unasema hawaniwezi, wanakuweza. Wakati wao usiku wa manane wamekalia ungo wanapaa, wewe umevuta shuka umelala. Alafu unaamka saa 2 kasoro ndio unatoka na mswaki wako ndani, umeweka kwenye sabufa yako, kwaya inaabudu. Nasema tunayaweza yote kwake yeye atutiaye nguvu. Sio wa hivyo. Kamwangalia Yesu. Yesu mwenyewe ndio mwana wa Mungu, lakini Biblia inasema kila siku utamaduni wake alikuwa anaamka alfajiri na mapema, anaenda mlimani kuomba. Wewe ni alfajiri gani uliinuka ukaomba? Hebu mwangalie jirani yako, mwambie usimkasirikie mtumishi. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni siku gani ambayo uliamka alfajiri na mapema ukasema naamka kuomba? Sana ukiomba ni wakati ule wa kuombea chakula, na penyewe siku hiyo umebahatika nyama robo au nusu robo. Lakini siku ugali dagaa na tembele inapigwa deshi bila kuomba, kwa sababu unakula huku roho imefanya hivi. Haleluya. Mungu atusaidie. Sikiliza, kweli tunaye mtenda miujiza na anayefungua, lakini anatafuta ujiconnect na yeye. Haleluya, kwa sababu chuma unoa chuma. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanatembea katika kushikiliwa na madhabahu ya uchawi wa ukoo wao. Ngoja nikwambie, nimekutana na mtu mmoja tena mwingine hapa hapa kanisani, ananiambia, mchungaji, mimi nashangaa watu mtaani kwetu wananiita mimi mchawi, ndugu zangu wote wananiita mimi mchawi, wakati mimi sijui kuwanga, sijui nalogaje, hata sivijui wanalogaje. Sikiliza, unaweza ukajiona wewe uko vizuri, lakini wenzako usiku wanakuona wewe ni mchawi, unaendea unawaroga. Hivi una habari kuna watu ambao wanatumikishwa na madhabahu ya kichawi pasipo wao kujua. Ndio maana kabla ya kulala, kamata watoto wako ukiwa ni watoto, wakamate watoto wako alafu omba nao. Wachawi wana tabia mbovu sana. Wanaweza akaja akabeba mtoto wako, wakaenda naye, wakaenda wakamtumikisha huko usiku kucha, asubuhi anamrudisha. Maana kwambia leo nagusa vitu vikubwa. Haleluya. Nagusa vitu vikubwa. Unashangaa mtoto wako kabadilika tu, ana tabia za ajabu ajabu, alafu unasema ni watoto wa siku hizi wa kizazi hichi. Kuna madhabahu ambayo inamtumikisha. Siku hizi wachawi sio wazee tu, mpaka watoto wadogo wadogo. Sikiliza, na hii mila ya kuleta wafanyakazi wa ndani ndio imekuwa kazi. Unakuta umekaleta wafanyakazi, kumbe Na mume wako mnajiombea tu ndani, ulinzi mnalala. Sikiliza, karne tulionayo si ya kuamini mtu yoyote. Kamata watoto wako, ombea kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku hizi hatuaminiani 100%. Huyu Mungu atusaidie, huyu Mungu atutetee. Sikiliza, ukiona watoto wamebadilika, wana tabia za ajabu, kusanya siku hiyo ndani, jifanye umejichomoa akili. Kusanya watoto na wafanyakazi wako wote, waambie leo tunaomba hapa, hakuna mtu kutoka. Piga maombi, afu baada ya kupiga maombi achia wakalale, kwa sababu siku hizi dunia imeharibika. Madhabahu ya kichawi inatenda kazi kwa kasi kubwa sana. Ndio maana siku hizi mateso ya watu wanaongezeka. Ukiuliza mtu mmoja mmoja akueleze shida aliyokuwa nayo, anaweza akakueleza shida yake mpaka ukakuna kichwa, nini kilichotokea, nini amekamatwa na madhabahu. Wakati yeye anahangaika na kupata mtoto, kumbe kuna wakati alikuwa amekaa, ameweka, ameanika nguo zake, anakuja kuamka asubuhi au ameweka nguo zake ndani, anashangaa nguo moja imepotea. Anashangaa nguo ya ndani moja imepotea, hazioni. Au wameanika nguo za kawaida hazipo, kumbe wamebeba wamepeleka kwenye madhabahu zao, wamesema hatuzaa. Unahangaika na uzazi, kumbe watu wamekamata nguo yako wananuisha. Oh, tunakamata tumbo lake, hatuzaa. Wakati wewe unahangaika kupata mtoto, kumbe wamekamata tumbo lako kwa kupitia ile nguo ambayo wameiba kwako, wakaenda kuifanyia kwenye kazi, kwenye madhabahu zao. Ndio maana kuna watu siku hizi kila mmoja ukimuuliza anakuambia ninateseka na shida ya mchango, kila nikibeba mimba zinaharibika, kila nikibeba mimba zinaporomoka. Wengine anakuambia mtumishi, kila nikihangaika kupata mtoto haiwezekani. Kumbe kuna madhabahu ambayo inafanya kazi ya kutafuna watoto kwenye tumbo. Kila akibeba mimba, ile madhabahu inachukua kafara ya mtoto, kwa sababu alikamata tumbo la huyo mama kupitia ile nguo ya kwake walioiba. Ngoja nikwambie, kama uko hapa uliwekaga nguo ya aina yoyote ikapotea, ujue hiyo nguo imehifadhiwa kwenye madhabahu fulani, inafanya kazi ya kuendelea kukamata maisha yako. Kuna mahali ambapo unatamani kupiga hatua, ukipiga hatua kupitia ile nguo walioichukua, ukitaka kupiga hatua kiuchumi, wanakamata ile nguo wanazika. Wakiishazika unajikuta mambo yako yanaanza kuharibika, mambo yanazikwa tu. Kuna mwingine ulikuwa umetembea, wakabeba nyayo za miguu yako, wakaenda kufunga, wakasema hautapiga hatua wala hautakuwa na amani kwenye ndoa yako. Ndio mama unateseka, unajaribu mume wako kumpetipeti, unajaribu mume wako kumwita majina mazuri, ukaenda na kwenye TV ukaweka na tamthilia ili uweze kuangalia kwenye tamthilia wenzako wanawaitaje vizuri waume zao, na wewe ukakopi zile misemo ya kwenye TV ukaja nayo kwa mume wako, ukaanza kumwita switi. Baada ya kumwita switi ukamwita baby. Unashangaa linainuka linakwambia sitaki kuitwa hayo majina ya kitoto kitoto. Kwanza hayo majina wanaitanaga makahaba. Nimeishajua wewe mwanamke ni kahaba. Unaanza kujiuliza, hili ni baba nilibebaje? Mbona limekuwa gunia la misumari? Hapana, sio gunia la misumari. Kuna madhabahu imemkamatilia, kuna madhabahu imemfunga. Wakati wewe unamwacha anaenda tu kazini ya umuombei, wenzako akifika kule wanatafuta nyayo za miguu yake, wakikosa alipokanyaga wanavizia ile, anaingia ofisini. Akifika ofisini akikunguta miguu, wanaenda wanazoa, alafu wanafunga, wanasema kuanzia leo nimemfunga huyu mwanamume anione mimi tu, asimuone mke wake. Unashangaa akija kwako, baba amegeuka, sio yule ambaye mlikutana naye kwenye uchumba. Baba amebadilika. Shida ni nini? Kuna madhabahu ya waganga imekamata miguu yake na kuna mahali amefungiwa. Lakini jioni ya leo Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kukuletea habari njema. Kila walipokufunga Leo unafunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Leo anakufunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yamkini walikuja wakabeba pesa yako, walifika kwenye biashara yako wakakuomba chenji, ulipowapa chenji tu wakabeba ile pesa wakaipeleka kwenye madhabahu yao. Walipoweka kwenye madhabahu yao, wakasema kila pesa atakayoipata itakuwa inakuja na kwetu. Wakaweka kwenye madhabahu ya chuma ulete. Ndio maana unashangaa hela zako zinapotea tu, hata hujui zinapoteaje. Umekuwa mtu wa kupoteza vitu tu, wa kupoteza pesa tu. Ngoja nikwambie, kuna madhabahu ambayo inaiba uchumi wako. Come on. Hebu fungua kitabu cha Isaya sura ya 42 ule mstari wa 22 nikuoneshe kitu hapo. Kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22. Nataka nikuoneshe kitu hapo. Neno la Mungu linasemaje, msomaji wangu? Isaya sura ya 42 ule mstari wa 22. Neno la Mungu linasemaje? Jesus.
Lakini watu hawa
Biblia inasema lakini watu hao ni watu walioibiwa tena wakatekwa, wote wamenaswa katika mashimo na nini tena, wamefichwa wapi?
ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza,
Katika magereza ya kichawi.
wamekuwa mawindo,
Walitegewa mitego usiku wa manane, wakanaswa.
wala hapana aokoaye.
Hakuna hata mtu mmoja aokoaye, kwa sababu hata waganga wa kienyeji ulioenda wamekula hela za bure.
Wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka na kutekwa.
wala hapana asemaye rudisha.
Ala hapana anayesema rudisha. Yaani kwambie, angalia wanachokifanya. Biblia inasema cha kwanza wanachofanya, wanamteka mtu. Wakishamteka wanamwibia. Wakishamwibia hawamwachi hivi hivi, wanamnasa kwenye mashimo. Ndio maana angalia ndoto za huyo mtu, anaota anakimbizwa, ghafla amedumbukia kwenye shimo, anaamka. Akiamka asubuhi, moyo hauna amani. Moyo ukikosa amani, kila anachokifanya hakiendi. Nini? Amenaswa kwenye mashimo. Melala anaota yuko kwenye shimo kubwa, kashikilia tu kipande kadogo. Mara ghafla kale kipande mahali aliposhikilia panateleza, anadumbukia, anaamka. Maisha yameshaharibika, amenaswa kwenye mashimo. Sikiliza, kuna watu wamekamatwa kwenye mashimo ya kichawi, uchumi wao umekamatwa kwenye mashimo ya uharibifu. Ndiyo maana kila wanachokitenda, kila wanachokifanya, wao wanaishiaga kupata hela tu ya kula na matumizi madogo madogo. Sikiliza, kuna watu wanatembea huku tayari wameshabebwa misukule zamani. Sikiliza, siku hizi wameongeza teknolojia, wanaona wakikubeba msukule utawatia hasara, hawana hela za kukulisha. Wanachofanya, wanakamata nafsi yako. Wakishakamata nafsi yake, wakishakamata nafsi, wanaanza kuitumikisha. Wakati wanahangaika kwa kutoa jasho kubwa, wenzako wananufaika na wewe. Inaumiza sana. Wakati naandaa hili somo nilitamani kulia. Mungu ananionyesha watu wanavyohangaika, mtu anavyoteseka kwenye jua mchana kutwa, anahangaika kutafuta pesa, halafu usiku akilala watu wanafika wanaharibu uchumi wake. Kanionyesha mama anavyoteseka na ndoa yake, anahangaika na kuhangaika kuoa, mambo yanaharibika. Kumbe kuna watu ambao wanavuruga maisha yao. Kumbe kuna madhabahu ambayo imejengwa kwenye mtaa anapotokea. Madhabahu hiyo unapotaka kupiga tu hatua yenyewe inafanya kazi ya kukurudisha nyuma. Mungu akanionyesha watu wamekaa kwenye mashimo, wanalia, maisha yao ni magumu, wanalia, anatamani ajenge, lakini nyumba ya kupanga imemng'ang'ania. Kumbe mama mwenye nyumba ni mchawi, anajua wewe ukihama ile pesa alizokuwa anaiba kwako ataiba wapi tena? Oh, unahangaika kuhama hapo ili ujenge. Ukifikia hatua tu ya kujenga, magonjwa yanainuka. Kumbe kuna mama au baba mwenye nyumba hataki uhame hapo, ni mchawi, anajua ukihama hatanufaika na wewe. Inaumiza sana. Wakati unahangaika, wenzako wanakuja kuchuma, wanakuja kubeba tu.
Kumbe wamekuteka katika mashimo. Lakini ashukuriwe Mungu aliyeweka kongamano hili. Ashukuriwe Mungu ambaye amenisemesha kwa habari ya kongamano hili. Amenipa kazi moja tu ya kuangusha madhabahu zao, na madhabahu zao zikianguka, habari yao imekwisha. Haleluya! Yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Haleluya! Siku ya leo tunataka tukafanya kitu kimoja. Tumeshaona utendaji kazi wa hii madhabahu ya kichawi. Nataka tukafanya kitu kimoja. Uko tayari kufanya hichi kitu ninachotaka kukwambia? Uko tayari kufanya hichi kitu ninachotaka kukwambia? Nataka tukafanya kitu kimoja tu. Na kitu ambacho tunakwenda kukifanya leo kinatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 5. Biblia inasema sura ya 7 mstari wa 5. Nataka tukakifanya hichi kitu. Nataka tukakifanya hichi kitu. Kumbukumbu la Torati sura ile ya 7 mstari wa 5. Neno la Mungu linasemaje, msomaji wangu?
Kumbukumbu la Torati ile sura ya 7 na ule mstari wa 25.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema hivi:
Linasemaje?
sanamu za kuchonga na miungu yao mtaziteketeza kwa moto.
Mtaziteketeza kwa moto.
Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Okay. Okay, kuna kitu kingine bado. Kuna kitu kingine hapo bado nakitafuta ambacho tunataka tukakifanya siku ya leo. Soma mstari wa 5, soma mstari wa 25. Nakwambia mstari wa 5, soma. Sura ya 7 mstari wa 5, sio 25.
Mstari wa 5. Lakini watendeni hivi:
Biblia inasema watendeni hivi,
zivunjeni madhabahu zao,
zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao,
zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto
ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchonga.
sanamu zao za kuchonga.
Habari yao imekwisha. Habari yao, habari yao, habari yao. Sioni mtu mmoja ambaye anatangaza mpaka kwenye mtaa anapotoka. Sioni mtu ambaye anatangaza mpaka kwenye nyumba anayotoka. Habari yao, habari yao, habari yao. Yaliyoshindikana kwa wanadamu, yaliyoshindikana kwa wanadamu, madhabahu zao tunaangusha chini kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeremia 1 mstari wa 10, Mungu kanipa kazi hapo. Yeremia 1:10, Mungu ameniambia hivi: nimekuweka juu ya mataifa, nimekuweka juu ya wafalme, ili kuvunja, kubomoa na kusambaratisha. Siku ya leo madhabahu zao, wachawi waliokuroga, tunavunja, tunaangamiza, tunasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sioni mtu mmoja mwenye imani, sioni mtu mmoja ambaye anasema siku ya leo kila aliyeroga akabeba nguo yangu, habari yake kwisha. Hata kama walichukua jina lako wakaandika kwenye karatasi kwa lugha ya kwao ambayo sitaki kuisema, wakacholanga kwa lugha yao, wakasoma na dua zao, wakaweka na vipande ramakori ya Masaya, wakaandika ya kwamba wewe hautaolewa, habari yao kwisha.